Kutembelea taasisi za dini na viongozi wa dini. Lengo kubwa la ziara ni kujitambulisha kwa viongozi wetu hawa. Tunajua nao ndio wanaolea watu wetu kiroho na ndio wanatusaidia sisi serikali kutimiza majukumu yetu kwa kutuombea na kutushauri. Kwa hiyo tumejitambulisha kwao kwamba tumekuja hapa, Rais ametuleta kwa ajili ya kumsaidia kazi ili tufanye kazi nao, na kwa kweli tunashukuru kwamba wametupokea vizuri na tumeendelea kuwaomba waendelee kuiunga serikali mkono na kumuunga rais wetu mkono kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya.
Ibaki amesubiri kupokea kusudi tuweze kuendelea hivyo kwa ushirikiano kujenga taifa la Mungu, tukianza na kumsaidia rais wetu katika kazi muhimu sana ambayo ameaminiwa kupitia kwa wananchi. Basi tuna furaha sana kukaribisha hapa kwenye makao makuu ya jimbo. Nakaribisha, karibu sana.
Asante sana, asante sana basi.
Na Mungu azidi kubariki.
Asante sana.
Tuna bahati kwamba kuna mkuu wa nchi ambaye sasa anasikiliza, anapenda kushauriana, anatumia muda mrefu sana. Anasikiliza, na katika kusikiliza ana sort out upi unaweza kuwa ni uongo, upi unaweza kuwa ni ukweli, alafu anaya sort out, ana delegate, wewe shughulikia hili, wewe njoo hapa shughulikia hili, wewe njoo hapa shughulikia hili, alafu nijulishe ili niweze kujulisha huyu. Kwa wengine wanaopenda haraka, kuna wakati wanaweza kukerwa kwamba mama anatumia muda mrefu kufanya nini? Kusikiliza. Ila kwangu mimi afadhali asikilize, atumie muda kuliko hizi shortcuts ambazo sio sustainable. Na huo ndio wajibu wa DC, kuhakikisha kwamba wote wanapata ulinzi sawa na haki sawa mbele yake. Basi, na kwa wisdom hiyo uliyoisema ya mashauriano, mimi nakuunga mkono na nitakuwa nawe.
Sisi kama taasisi, sisi kama wananchi tumenufaika kwayo, na hayo tunaendelea kuyaombea tuendelee kunufaika kwa makubwa zaidi. Lakini kama unavyojua, penye manufaa na changamoto zipo, na tuna imani kubwa kwamba changamoto zetu kila mara tunapoziwasilisha zinafanyiwa kazi.
Na kwa kweli nao wamefurahia na wamekiri kwamba kazi nyingi zinafanyika, lakini wanakubali sana rais ameleta maridhiano kwenye nchi yetu, majadiliano na kushauriana na kufanya kila namna kwa ajili ya kurudisha taifa letu katika umoja na mshikamano.